Nataka tuzungumze michezo ambapo wiki ya katikati hapo kuna vilabu vikubwa katika ligi yetu ya Tanzania bara vimeweza kucheza hapo, ambapo namzungumzia klabu ya Yanga ilitangulia, akaja Simba, akaja Azam ndiye aliyekuja kumaliza. Lakini katika vilabu hivyo vitatu, moja klabu ambayo imezua gumzo ni kuhusiana na klabu ya Simba ambapo mchezo ulimalizika dhidi ya Fountain Gate kwa goli 1-1. Lakini katika magoli hayo goli moja ni la kujifunga ambapo Ladack Chasambi aliweza kujiweka golini kwake. Kwako Ladack Chasambi, jinsi alivyojiweka unaichukulia vipi?
Kwanza niseme tu kwamba ni jambo ambalo limetokea wachezaji wengi sana. Chasambi sio wa kwanza, licha ya kuwa ni tukio baya ambalo amelifanya kwa klabu yake kuweza kujifunga eneo kama lile, lakini nachoweza kukisema ni daraja la mchezaji, kwa maana ya kwamba daraja lake ni dogo.
Sio kwanza. Kwamba
Yalikuwa yako maeneo mengi ya kuweza kuupiga ule mpira, lakini yaliamini moja kwa moja ni kama mtu ambaye anacheza ndondo, rudisha kwa kipa, walipata vizuri.
yeah.
Ni kile ambacho amekwenda kukifanya, lakini lile jambo lishatokea. Simba bado na mechi nyingi za kucheza, lakini kwa hiki ninachokiona kwa baadhi ya wanasimba kuanza kupiga kelele sana kuhusiana na Chasambi, manake hizi ni dalili za Young Africans kuwa bingwa.
Unaziona kabisa.
Yeah, ni dalili za Young Africans kuwa bingwa, kwa sababu wangekuwa ni wanachama kweli, washabiki kweli, wanaojua bado kuna mechi nyingi, bado wana mechi dhidi ya Young Africans, haya makelele yasingekuwepo. Lakini kwa sababu wao wenyewe washajua kikosi chao hakina ubora kwenda kukompete na Young Africans.
Mashere.
Kwa hapa haya makelele ya watu wa Simba haya, Chasambi, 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 kweli nasema ni kosa amelifanya, lakini kuwa na mwendelezo, kuwa na mwendelezo, maana yake Young Africans ndio anakabidhiwa ubingwa sasa hapa.
Yeah. Kwa makelele haya.
Kelele hizi maana yake Young Africans anakabidhiwa ubingwa. Nilitegemea kuona wakisema kwenye mechi itakayokutana na watani wetu, kwenye mechi dhidi ya Azam, kwenye mechi dhidi ya Singida Black Stars na timu nyingine zote ambazo tunakwenda kukutana nazo, kazini kwao kutakuwa kuna kazi. Huyu Chasambi atakwenda kufanya kitu kikubwa kwenye mechi fulani. Lakini leo kumwataki Chasambi, Chasambi, sikiliza. Wanachama wa Simba na washabiki wa Simba, niwaambie tu kwamba wanatakiwa kuwa watu ambao wanahoji viongozi wao.
Yeah. Uno kivipi hapo?
Viongozi wetu, mnajua ukubwa wa timu yetu barani Afrika? Jina la Simba Afrika mnalijua? Wachezaji ambao mnatuletea kwa dirisha hili kubwa wanaendana na hii timu? Nilitegemea kuona baada ya uongozi wa Simba kutoka nje na kusema wanaandaa kikosi msimu huu, nilitegemea wanachama wa Simba Sports Club kutoka hadharani kuambia uongozi, msituletee utani.
Ndio.
Haya, mnaandaa kikosi, mnawaleta watu wa aina gani? Sawa, aliyekwambia miaka 24 mtu ambaye hana ubora nani? Maanake umri wa miaka 24, 25, 26 ndo umri wa kupata mafanikio kwa mchezaji. Ni umri ambao kwenye exposure na experience kwa mchezaji ameanza kukwiva na amekwiva kiushindani. Wanakuja kuwaleta watu ambao ni wageni, sawa, wanaandaa kikosi chao. Je, wamezingatia ubora wa aina gani kwa kila mchezaji? Kwa sababu leo hii ukiangalia hii Simba, kocha wao anateseka vibaya mno kwa sababu hana kikosi kipana. Leo kocha wa Simba ana kikosi chake kama ilizi ambayo kapewa na mganga, kwa maana ya kwamba ukiitupa hiyo ilizi hiyo, sawa, ufiki kawe ukwamani.
Sema kocha anairizi.
Ana kikosi chake kama ilizi ambayo kapewa na mganga, sawa, yani kutoka hapa EFM mpaka kawe ukwamani, ukiitupa hiyo ilizi ufiki.
Vadru.
Kwa nini? Kikosi ambacho sicho kipana kwa ubora wake. Yani leo unamisi mchezaji fulani, anayekuja nani? Kwa sababu kuna wachezaji ambao wamekuwa ni bora sana ndani ya Simba kwenye msimu mpaka dakika hii.
Yeah.
Hapa nakuwa nawaza siku ikitokea Ngoma kaumia, Fabrice Ngoma, shida hiyo. Mavambo haeleweki, kaa bodaboda ambao amemtuma aende Mwenge, aenda kwanza Goba. Umenipata hicho kitu? Yani haeleweki.
Mapambo.
Mavambo wa Simba Day sio huyu, amepotea. Unanipata vizuri?
Kunyumbulika kumeisha.
Mimi mwenyewe nilisema huyu jamaa kama ataendelea hivi, Mtu. Lakini Mavambo anaongoza kufanya faulo, Mavambo anaongoza kupoteza mipira. Kocha akasema nitaanza na Sheikh Yusuf Kagoma pamoja na Fabrice Ngoma. Wewe pumzika kwanza.
Ndio.
Kocha sio mjinga. Ameshaona kuna baadhi ya vitu vimefeli kwako. Kwa hiyo kocha wa Simba anapitia kipindi kigumu sana. Nilitegemea management ya Simba baada ya dirisha kuongezeka la kafu, wao waanze kufanya tathmini mpaka dakika kwenye mechi 15 za ligi kuu pamoja na mechi za Confederation Africa. Nani kazingua? Bwana, mkataba wako huu, hebu tunakutoa kwa mkopo, tunaleta mtu mwingine. Lakini tazama hicho kitu. Kuna wakati kocha anapitia vipindi vigumu sana. Anasema da, kweli kaumelo pale Mutale huyu bwana hana kitu. Anakaa anawaza kule nje, nikiangalia Mashaka Valentino, si Valentino Mashaka, akicheki ora, anafanyaje? Timu ni bora lakini haina wachezaji bora ambao ni wengi. Ni Simba Sports Club. Yeah, yes, ni ukweli usiopingika. Ni ukweli usiopingika. Na Simba katika kitu ambacho wanachokifanya ni kuingia kwenye mtego wa Yanga.
Wanaingiaje kwenye mtego?
Yanga ni mabingwa sana propaganda nchi hii. Yanga Afrika ni mabingwa sana propaganda.
Na wanapenda sana.
Umeona issue ya Chasambi wanavyo engineer hii? Wanajua kuna mahali wanapiga.
Acha.
Nyie Simba ingieni tu mkuku mkuku huko. Yanga enda kuchukua pointi hapa, anatangaza ubingwa muda sio mrefu. Nawaambia tu. Wao sio kumwataki Chasambi. Waende kwa viongozi wao. Sawa? Yaani ilibidi waanze mapema, sio saizi. Unakuja kulalamika baada ya maji kumwagika. Haiwezekani. Wanapata vizuri? Yaani sana mtoto wako wa kike kapata ujauzito, unaweza kumwambia lakini mwanangu unaonaje ukifanya hivi? Ulimwandaa? Ulimwambia binti yangu ukifanya hii kitu?
Kwa hivi.
Ulimwambia?
Mwambie.
Unakuja kumwambia mdoa ashavimba. Sheikh, haiwezekani. Unapata vizuri?
Nakupata.
Ndicho ambacho kinachoitafuna Simba kwa hivi sasa. Timu yao ni nyembamba. Timu yao sio pana. Upana sio watu ambao ni bora. Waangalie wenzio Young Africans. Yaani kuna muda wanatamani hawa wachezaji ambao wameanza Young Africans, ambao wamekaa benchi yao waende Simba hawa. Wakienda kule Simba namba uhakika. Yaani pata picha ya Fadlu Davids na uhakika, nje kuna Chama, kuna Duke Abuya, kuna Shwa Boy, sio kuna nani. Wapi anateseka? Kwanza angekuwa anatembea kifua mbele.
Nenda
Lakini kocha wa watu mechi kisha dakika 90. Jamani, amoxicillin iko wapi? Nipunguze maumivu kidogo. Unajikuta umeongea sana kwa mtu ambaye hana uelewa.
yo.
Unanipata ninachosema?
Pata.
Ndio changamoto ambayo iko Simba Sports Club. Kwa makelele haya makelele. Si umeona sasa unampigia kelele Chasambi. Ngoja, ikitoka zikifika pointi 5 utofauti, watatafuta uwanja wa kwenda kucheza hawa.
Simba.
Yaani ikitokea Yanga imeiacha Simba pointi 5 na magoli yale aliyokuwa nayo Young Africans. Maana Yanga wanafunga kama wana sifa. Yaani kama wanatafuta sifa vile Young Africans. Yaani ukiingia kwenye mfumo 6-5-4 kawaida. Tangu mwaka jana Disemba alipokuja Ramovic. Yaani ukiingia kwenye mfumo 5 4, yaani ndio maisha ya Young Africans. Haya masaa kushinda kwa mbinde haya labda itokee bahati mbaya kweli kweli na umekaza haswa. Lakini vinginevyo umeingia kwenye mfumo 4 5 kawaida. Sasa haya mambo haya kama yakiendelea haya na hii slogan ya kanyaga twende mwanangu, wewe subiri uone atakimbia mtu KMC pale. Kwa sababu jibu kuangalia kulingana ubora wao ambao ni mwembamba, Yanga wana ubora mpana. Kwa na propaganda Young Africans wako vizuri. Na ndio maana una engineer kweli issue ya Chasambi. Wao Simba hawaelewi. Wanamlukia miguu ya shingo tu mtoto wa watu. Kweli kakosea. Lakini mlipata muda mwingi wa kucheza. So amekosa goli. Unataka kuniambia leo hii Simba ingeshinda mechi dhidi ya Fountain Gate, Chasambi na angesemwa?
Singesema.
Wamekosa magoli ya wazi mangapi?
Inge tu.
Mastreka wanakwenda kugongana wao wao kwa wao. Yaani wako hivi. Ndio maana nakwambia, yaani wewe leo hii, yaani goli yenye la mkurupuko la Simba.
Imefurahisha ile.
Haya, ukitoka hapo hapo ukiondoa goli la mkurupuko, wanapata chance, wanagongana wao kwa wao.
Chali.
Pressure nini shake?
Wanataka washinde kila mmoja.
Ndio maana nakwambia Simba ingeshinda mechi ile, aidha goli la Ateba Mukwala baada ya kugongana wao pale. Yote fi treni zimetoka kituo hiki kituo hiki, hawana mawasiliano, wote tunapita wapi? Wanakutana ngwa msoga.
Wategemea nini? Bora hata Msoga kuna njia, kuna station pale. Mnakutana Ngerengere. Vitu vimeumana, treni ya umeme. Anafanya pona mtu hapo. Ndio ambacho kimetokea. Mara eneo la kutulia na kuscore, ndio maana nasema watu wa Simba waache kumlukia miguu ya shingo Chasambi. Walisha feli kwenye dirisha kubwa la kufanya usajili wa wachezaji bora. Nilisema mapema. Huyu sio mtu wa mpira huyu. Subirini. Yanga ndio timu pekee ambayo ina deserve kukaa kileleni pale. Chuma cha Mjerumani, natangaza rasmi.
Wewe unasema hivi.
Yanga ndio timu pekee ambayo ina deserve kukaa kileleni pale. Huwezi ukakaa kileleni kama una kikosi kauka ni kuvai. Huwezi. Huwezi, utafeli tu ipo siku. Hawa ni binadamu. Yanga Africans imemkosa Maxi, imemkosa Chama, imemkosa Shinani, wamefungwa mechi ya ligi kuu tangu mwaka jana Disemba.
Hamna.
Mechi zote na Ramovic, Chama akacheza.
Hajacheza.
Na wengine kibao kina Max wameanza kukulikava juzi tu hapa. Haya, pata picha wewe Simba. Wameumia watu wawili. Kibu, Mpanzu. Unafanyaje hiyo game? Mnachezaje hiyo mechi hiyo? Mnachezaje? Ndio yale uje kusikia mwamuzi kashinikizwa. Penalty sio penalty, free kick sio free kick, goli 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 goli.
Mwamuzi anatumiwa.
Walipata vizuri. Kwa hiyo haya mambo mengine, wajua kuna waamuzi wanashutumiwa kulingana na vikosi vya watu vibovu hapa mjini. Yaani timu inabidi ishinde lakini kikosi chako kibovu. Mwamuzi anaingia kwenye mfumo nao kusema kwa sababu matukio ambayo ameyafanya ni kweli. Kumbe baada ya kwenda dressing room naye kaja na shinikizo lake. Oya, hakikisha huyu mtu anashinda huyu. Hakikisha huyu mtu anashinda.
Lazima.
Mwamuzi kana mikadi yote hivi maana yake nini?
Kipa alizikuwa.
Hata kama kazingua sawa, ndio utaratibu ule. Mikadi yote chwa hivi maana yake nini? Maana yake naye mwamuzi alipaliwa na ile mechi. William Abeli ile mechi ilimpalia ile. Alikuwa hajui nini cha kufanya.
Alikerwa sana ile.
Sehemu ya offside mwamuzi anasema sio offside. Anakataa offside, anapeleka sehemu sio offside. Yaani ndio hivi waamuzi wamevurugwa na nini hawa? Vikosi vyao hivi. Hii uko na kikosi ambacho hakieleweki. Alafu kwa timu kubwa kama Simba au Yanga, mwamuzi lazima awe na mashinikizo. Timu yako ungaunga mwana, mwamuzi lazima awe na mashinikizo. Lazima awe na mashinikizo. Kwa sababu watu wanataka kwa Simba ishinde huko. Watu wanataka kwa Yanga ishinde huko. Unaikosea kwa likuvae, inakuwaje?
Tayari.
Inua watu, yani Mpanzu, okay, njoo anaingia mtu. Sasa wewe kaumia mtu Kibu Dennis na mechi ile aliyesababisha Simba itoke sare ni kukosekana kwa Kibu Dennis.
Aleso?
Ile mechi kumkosa Kibu Dennis kwa sababu Simba wale walikuwa wanashambulia katika maeneo yote.
Yote.
Upande wa Kibu kuna shughuli kazini, upande wa Mpanzu kuna shughuli kazini, pale kati kuna Ateba na Jean Charles Ahoua. Kazini kuna kazi, wakamisi eneo moja. Shekhe, asikwambie mtu babu.
Kwa
Watu wakateseka, afa kutana na kocha ambaye anaijua Simba vibaya mno, akaza nyie tulieni wanangu. Kocha ongei sana.
ni shabiki.
Kaa pale. Weka hapa, weka hapa. Kiimbwa usiende mbele, tulia hapa. Tulia kule, watajifunga, ni swala muda. Rasmi natangaza chuma cha Mjerumani, timu ambayo inaongoza kwa kujifunga kwenye ligi kuu mpaka dakika hii ni Simba Sports Club.
Matangazo.
Yaani timu ambayo inaongoza kwa kujifunga mpaka dakika hii.
Simba.
Na ndio maana nikashangaa walitoka watu wa ajabu. Yanga we imekufunga goli moja mechi ya ligi kuu. Unatoka we kiongozi unaanza kusema unajua sisi Yanga haijatufunga, tulijifunga wenyewe. Ha, hivi kweli?
Ndio. Wajifunga wenyewe.
Jamani, hivi mna viongozi wa mpira kweli au mimi macho yangu au mimi sina uelewa? Kwa sababu haiwezekani wewe pointi imechukua Young Africans. Wewe unatoka kwenye kamera tumejifunga wenyewe. Kafunga mchezaji wa Yanga pale? Si kafunga Kijili, hata Kijili Yanga.